Maporomoko ya udongo na miamba hutokea kwa uchache katika maeneo ya milimani na athari zake huonekana bayana katika ukanda wa chini wa safu za milima ya Pare inayoambaambaa katika wilaya ya Mwanga. Safari hii maporomoko hayo yameziba barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 17 na kusababisha wananchi kusafiri kwa kutumia miguu, lakini pia kupitia njia za uchochoroni na ambazo wanadai sio salama.
Nimeona nyumba ikitingishika, nikamwambia mamangu tusali tu. Kawa asubuhi ng'ombe kuangaliwa, naona ingine mbili zimefukiwa, zimetoa tu kichwa zinatingishika.
Sasa hivi tunateseka kutembea umbali wa mita 18. Mwanzoni nilikuwa natumia gari na pikipiki, lakini sasa hivi ndo hatuna gari wala pikipiki. Kwa hiyo tunateseka kuweka kichwani mizigo.
Kwa hiyo hawawezi kwenda shambani, hawawezi kwenda kununua vifaa vya viwandani kwa ajili ya mambo mengine, hawawezi kununua vifaa vya madukani kwa ajili ya chakula.
Na kama ilivyo ada, kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Uchukuzi wa abiria kwa barabara hii umegeuka kuwa lulu kwa wasafirishaji wa bodaboda.
Hamna namna yote ya kumsaidia, maana mwisho hatuwezi kutoka hapa, mwisho wetu ni hapa hapa, ni hatuwezi kwenda mahali popote wala wapi. Hata mafuta yakisha hapa kwenye pikipiki hatuna sehemu ya kuwekea.
Serikali wilayani Mwanga inajielekeza kuanza ukarabati wa miundombinu ya barabara iliyoathiriwa na mvua.
Cha kwanza kikubwa tulichokuwa tuna rely on ni TANROADS. Ni TANROADS ambayo wote mnafahamu ni wakala wa barabara hizi sasa kubwa za njia kubwa, kuona wanaweza wakafanya nini. Ni kawaida kwa sababu hii haiko kwenye budget, hii ni dharura. Kwa lazima zitafutwe fedha za dharura.
Maporomoko ya udongo na miamba katika maeneo yanayozunguka safu za milima ya Pare yamekuwa yakisababisha athari nyingi kwa wakazi wanaoishi maeneo hayo, ambapo mwaka 2009 maporomoko mengine ya udongo katika eneo la Mamba Miamba wilayani Same yalifunika nyumba na kusababisha vifo vya watu 11. Enos Masanja, Azam News, Mwanga.